Bana, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, moja kwa moja kutoka Kariakoo China Plaza Zahoro Matelefoni, bosi asiye na mbwembwe zozote. Na ukihitaji simu yako tu kwa bei nafuu na simu ambayo inaweza kudumu kwa muda mrefu, ni GB mbalimbali kuanzia 32, 64, 128. Ni wewe tu fika China Plaza Kariakoo uweze kujipatia simu hiyo. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Manara TV, ni zilizojiri. Kushoto kwangu nipo na mungurumaji wa Manara TV David Felician, na kulia kwangu nipo na mzee wangu mijiwe Abdul Mkeyenge, na kuanzia leo utakuwa unapata burudani hii ya zilizojiri kutoka hapa Zahoro Matelefoni. Unajionea tunakula kiyoyozi, tunakula upepo huku tukiwa tunatumia simu zenye ubora kwa bei nafuu, bei rahisi. Moja kwa moja kwenye zilizojiri, nianze na stori ambayo imeshika sana vichwa vya habari. Ni timu ya taifa, Taifa Stars, timu yetu ya Tanzania siku ya jana katika mechi yake ya tano alicheza dhidi ya Niger kama sijakosea, na watazamaji na wapenzi wa mpira wa miguu kwa baadhi wameweza kujitokeza, lakini imekuwa hali ya kushangaza sana. Na nikianza moja kwa moja kwenye peji yako, ulionekana kusikitika kuona mwitikio wa mashabiki kuwa mdogo sana, David Felician.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Zahoro Matelefoni ambaye amefanya sisi leo hii tuna nguruma kutoka hapa zilizojiri Kariakoo, na hili ni duka lake la uuzaji wa simu za mkononi kwa maana smartphone.
Kabisa kabisa.
Nikija katika jambo lako la msingi moja kwa moja ni kuhusiana katika mchezo wa jana, mchezo ambao ulikuwa kiasi kikubwa ulikuwa unatuhitaji sisi kama Watanzania kuondoka na alama tatu muhimu, na bahati nzuri baada ya dakika 90 kumalizika tunapata ushindi wa goli 1-0, goli la Simon Msuva. Lakini kabla ya mchezo kuanza nilikuwa na wenzangu pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Tulikuwa nje kidogo. Tumefika pale tukaanza kuamaki kuona kwamba uwanja ni mweupe. Nilikuwa na Abduli Mkenge. Wakati tunakutana na Abduli Mkenge nikamwambia Mkenge, hii hali hii inasikitisha sana kwa sababu muda kama huu wa saa 7 saa 8 hii ingekuwa ni Simba ama Yanga, hapa palikuwa hapatoshi hapa. Gari pa kukanyaga panakuwa hakuna, mpaka wakati mwingine mpaka na geti zinataka zivunjwe. Lakini jana hakuna shabiki, hakuna Mtanzania ambaye alikuwa yuko katika maeneo yale, geti zilikuwa nyeupe kabisa. Kwa hiyo Mkenge nikamwambia tunafanya nini sisi kama Manara TV? Tuvae uhusika kupitia peji yetu, tuwaulize Watanzania mko wapi.
Ko wapi?
Baada ya hapo nafikiri Mkenge anacho cha kutuambia nini kilitokea.
Yes, ni mzee wa kunguruma ama mzee wa mungurumo David Felician ambaye amegusia nini hasa kilitokea kabla ya mchezo haujaanza. Nikija sasa kwa upande wa mzee wa Ngumijiwe, moja kwa moja niende katika swali la msingi. Taifa Stars imeshinda, haijacheza vizuri.
Mimi nadhani kuna kitu kinaitwa objective football. Kuna siku mnaweza mkacheza vizuri afu mkakosa matokeo. Nini inawasaidia?
Alama tatu.
Yaani mnakuwa hamjashinda lakini mmecheza vizuri.
Ndio.
Lakini hamjashinda. Mechi hiyo mmecheza vizuri mmefungwa. Mtaondoka mtafurahia kwa maana performance ya timu yenu. Na labda watu wali dance na mpira, walichenga, wali nini, lakini mpira umeshindwa kuingia katika nyavu. Of course inakuwa ni majuto, lakini jambo muhimu siku ambao hatujacheza vizuri ndio siku ambayo tunapata ushindi. Tuanzie hapo kwenye ushindi ambao ni kama mgonjwa aliyekuwa ICU jana amepiga chafya, kwa kutazamia pia matokeo ya wenzetu Waganda dhidi ya Algeria, ambao ukitazama kwa namna moja ama nyingine tumekaa katika mahala pazuri.
Dhidi ya Algeria. Ndio.
Unajua ushindi wa jana umetupa pointi 7 na ushindi wa Algeria jana rasmi umefanya wao wamefuzu na pointi 15 na Waganda wanabaki na pointi zao 4. Michezo ya mwisho ndiyo itakaenda kuamua nani anaenda kwenye kundi F na nani aendi. Unajua, lakini niongezee hapo alipokazia David, miongoni mwa vitu vilivyofanya au vinavyofanya timu ya taifa kuwa na namba ndogo ya mashabiki uwanjani, kwanza kuna vitu viwili. Jambo moja kubwa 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 kubwa, matokeo. Haina mfululizo wa matokeo mazuri, kusema labda leo atashinda, kesho atafungwa na unajua. Kabla mechi ya jana, mechi ya mwisho nini kitokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa?
Taifa Stars alipoteza.
Na nani dhidi ya Uganda? Kwa hiyo unakuta Sio kama jana. Unajua kuna siku nyingine timu ya taifa inacheza, kuna kuwa na vitu vingi vinavyoendelea. Labda kuna ligi za Ulaya zinaendelea, unajua. Ama kuna shughuli nyingine, lakini tazama jana ligi za Ulaya sasa hivi hazipo, wachezaji wako katika mataifa yao. Kwa hiyo hata ukisema unakaa nyumbani hakuna cha kufanya. Lakini kwa nini watu hawaendi uwanjani? Umeona? Na jana mimi nikaandika kwamba tunapaswa kuwa na mdahalo. Yaani kwa nini when come to Simba na Yanga kuna kuwepo na namba kubwa? Tulikuwepo wote kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Usma Yusem Alja. Mageti mpaka alivunjwa, na haikuishia tu mageti kuvunjwa, kwanza ilianza mvua kunyesha. Lakini watu he don't care kwamba sijui mvua inanyesha tukae na nyumbani, unajua. Ilikuwa ni nyomi la watu, yani watu wa kutazama hiyo nini ambacho kipo, unajua. Kulikuwa namba kubwa watu ambao walikuwepo uwanjani bila kujali katika mazingira gani. Lakini tazama jana hali ya hewa ilikuwa nzuri, rafiki. Sawa, jua ni sehemu ya maisha yetu sasa hivi Pablo, unajua. Lakini hakuna hiyo mashabiki labda kujitokeza, kwa sababu muda mwingine tunasema mcheza ngoma ukimsifia anaweza kusimamia hadi kucha, sijui unaelewa. Lakini mashabiki jana, baadaye mashabiki na hii swali ni kama waliingizwa bure hivi, baada ya kuona uwanja umekuwa ni mkubwa, ni kama kuna pwaya, lakini kuna namba kubwa ya watu iko nje, tunafanyaje? Wakabidi wale watu waitwe kutoka nje waingie ndani. Lakini kubwa ni tunahitaji kuwa huu na mdahalo. Yaani kwa nini timu ya taifa ikicheza watu hawahamasiki? Okay. Promo ndogo, watu taarifa hawana, hiyo mosi. Pili, ama matokeo ndiyo yanayofanya. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na huo mdahalo ili ifike mahala tujue kwa nini Simba na Yanga zinakuwa na mashabiki wengi, lakini kwa nini timu ya taifa ikicheza kunakuwa na namba ndogo ya mashabiki wanajitokeza.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, hayo ni kwa upande wa mzee wa Ngumijiwe. Lakini tukiwa tunamalizia kwenye swala la Taifa Stars, mzee wa Kunguruma David Felician, tumalize na hili. Simon Msuva ni kama ameibeba Taifa Stars mabegani mwake. Kuna ukweli wote na hii story ni kwamba sasa hivi tegemeo kubwa la Watanzania lipo kwa Simon Msuva?
Watanzania wengi tumekuwa tukimkosea adabu sana Mbwana Samatta ambaye kwa kiasi kikubwa mechi zote tangu Stars inacheza ni mara chache kutokumuona katika pitch akicheza akitumikia jezi ya Tanzania. Unajua Mbwana Samatta haonekani, anaonekana Simon Msuva, lakini timu za wapinzani kila anayekuwa anaingia uwanjani akili yake yote inakwenda kumkaba Mbwana Samatta. Kwa hiyo unakuta Simon Msuva kama anakabwa basi anakabwa na watu wachache. Lakini mimi huwa sipendi sana kumzungumzia Simon Msuva kwa sababu akifunga Msuva ni imefunga timu ya taifa, Taifa Stars.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tukianza kuangalia sijui hapa Simon Msuva, Mbwana Samatta ni kuanza kubaguana, ubaguzi utaingia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba alichokifanya Msuva hii jana ni kimefanyika na wachezaji wote wa Tanzania. Hatutaki kuanza kumwangalia sijui Himid Mao, tuanze kuangalia sijui hapa Samatta hajafanya nini. Hapana, kwa sababu leo hii kwa sababu Samatta anacheza hatuoni nafasi yake. Lakini siku ambayo tutakapomkosa Samatta katika pitch ndio utaona umuhimu wake, kwa sababu kitendo cha mabeki wote kumkimbilia Mbwana Samatta ile inakuwa advantage kwa wachezaji wengine, inawapa nafasi ya wengine kuscore.
Yes, hayo ni kwa upande wa mzee wa Kunguruma, lakini pia vile vile mtazamaji wa Manara TV, hayo ndio yaliyojiri katika upande wa timu ya taifa. Tumalize na swala zito ambalo limekuwa na sitomfahamu kwa watazamaji, sitomfahamu kwa mashabiki wa Young Africans na wafuatiliaji wote wa mpira, ni swala zima la Yannick Bangala. Manara TV tulipata bahati ya kuzungumza naye na amekanusha kwamba bado anasalia Jangwani kuelekea msimu ujao. Kwa upande wako taarifa hizi zimekaa wapi? Na kwa upande wa waandishi kumekuwa na sitomfahamu, kila mwandishi anakuwa na lake.
Kwanza ni taarifa ambayo ni kama imekuwa relief kwa upande wa Yanga kwa sababu tumekuwa tukisikia hapa ndani ya siku hizi mbili tatu zilizopita wachezaji wa Kikongo wanatamani kuondoka ndani ya Yanga. Unajua wachezaji wa Kikongo ndani ya Yanga include Yannick Bangala, unajua. Kwa hiyo ni relief kwa upande wa Yanga na kwa mashabiki wake, manazi, wanachama, kwamba tulikuwa tunajua labda wenzetu hawa ambao tumeshinda nao Vikombe mara mbili, tumeshare nao moment tofauti tofauti, wanataka kuondoka na kutuacha. Kwa hiyo kwa mshabiki ambaye yupo kwetu Kiburugwa, akiona ile interview amefanya Pablo, kuna hiyo pumzi ya moto kama alikuwa anavuta aenda kushusha, kwa sababu tunajua Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao ni uti wa mgongo wa Yanga hii katika misimu miwili ambayo amepata mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kizuri kwa mchezaji, anashusha pressure kwa upande wa timu, lakini pia kwa upande wa timu ina maana ndani yake kuna mashabiki, kuna manazi, kuna wanachama pia nao wanaona yes, tunabaki na mtu ambaye amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni taarifa nzuri kwa kila mmoja, ni taarifa nzuri kwa mchezaji na taarifa nzuri pia kwa timu, kwa sababu asikwambie mtu Pablo, hakukuwa na sehemu ambayo mshabiki alikuwa anaweza akaenda akapata ahueni. Anasikia tu yani anaondoka, Mayele anaondoka, sijui Shabani Juma, Joyce Lomalisa, lakini haukuwepo mlango ambao angalau sema da bwana huyu mtu aondoki. Tumeona interview yake aikanusha. Unajua?
Nikushukuru sana.
Nikushukuru naye Pablo.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, kushoto kwangu ni mzee wa kunguruma kutoka Manara TV David Felician, na kulia kwangu ni mzee wa Ngumijiwe Abdul Mkeyenge. Hatuna la ziada, ni hayo tu yaliyojiri katika upande wa zilizojiri. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV, lakini nikukumbushe ni kutoka Zahoro Matelefon hapa Kariakoo China Plaza. Bye bye mpaka wakati mwingine.